JOGGING TV. JOGGING TV, forever and ever.
M-S-N-S, yani Master Magogoni Solution Nufaika na Star, au kwa jina jingine basi tunauita Mastering Strength Networking and Sport. Umoja huu tumeuanzisha tukiwa na madhumuni mbalimbali, lakini lengo ni kuonyesha kama tunaleta mshikamano wa vilabu vya mazoezi ili kuona kama tunapoamua kutaka kufanya jambo fulani basi liwe na nguvu ya kutosha. Kuanzishwa kwa umoja huu sio kwa sababu kuna baadhi wengine hawawezi kuunga katika umoja, hapana, lakini ni kwa sababu kwa kuanzia sasa tumeanza kuanza vilabu vinne, lakini watu wengine wanaweza kuendelea kujiunga kwa mujibu wa masharti ambayo tumeweka. Mbali ya kufanya mazoezi, lakini huwa tunafanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kama kufanya usafi wa mazingira, kutoa jidamu na kushiriki katika matukio mbalimbali ya kimashirika na kiserikali. Kwa mfano, karibuni tulishiriki katika mbio za marathon CCM SMS. Vile vile tumeshiriki siku ya mazoezi ya viungo Zanzibar ambapo ilifanyika tarehe 1 Januari kule kisiwani Pemba, kuanzia Kinyasini mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja Wete. Lakini tarehe 19 Januari 2025 sisi wana mazoezi wa M-S-N-S tumefanya usafi wa mazingira katika maeneo ya Magogoni kwa Mwarabu, maeneo ya msikiti pale Saadikina. Zoezi hili limekuja kutokana na maombi maalum ya kamati ya msikiti ambayo waliona kama hali ya jaa ambalo limekabili msikiti ule pale, hasa na vyanzo vya maji vilivyopo pale maeneo ya msikiti, huenda kulikahatarisha usalama si kwa msikiti tu, lakini hata wanakijiji wanaokaa jirani pale. Kwa maana hiyo, kwa kutaka kupata nguvu zaidi, basi kamati ya msikiti iliona kuna haja ya kukutana na uongozi wa M-S-N-S kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu ya kufanya usafi huo. Sasa tarehe 19 saa 12 asubuhi, vijana wapatao 200 wa vilabu vya mazoezi vya M-S-N-S tulifika pale kwa ajili ya kufanya usafi wa mazingira kwa kuondosha msitu na takataka pale kwa kushirikiana na kamati ya msikiti na uongozi wa shehia. Kwa kweli tumefanya tukio lile katika nini ya hali ya juu, kwa morali hali ya juu, na tumeondoka tumeacha mazingira mazuri. Na hii ni kusema kama si kama tu tumefanya pale kwa ajili ya kusaidia kamati ya msikiti, lakini ni moja katika sheria zetu au ni moja katika haki zetu kama wananchi wa Zanzibar, kama Watanzania, vile vile kujitolea kwa hali na mali kwa kusaidia au kuondosha matatizo ambayo kwa yanaikabili jamii. Wito wangu ni kuona kama kwanza jamii, kuishauri jamii kama ifanye mazoezi ya viungo, lakini la pili kuhamasika na usafi wa mazingira.
Mimi Sheha wa Shehia Mwanakwerekwe Amani Ayubu Makame. Tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuamka salama asubuhi ya leo na kuamua kuja kufanya usafi kwenye eneo hili la msikiti na wenzetu wameamka vizuri, wa baraza la michezo wamekuja kufanya hili na wamefanya nguvu kubwa sana, na wao kama wao tunawashukuru vile vile. Tuliwaomba wananchi waje tusaidie, lakini waliokuja ni wachache, na hili ni eneo la msikiti, na mimi nichukue hatua kwamba ile eneo ambalo limebaki nifanye kama ambavyo watu wa michezo mmefanya, ili kuona kwamba na hilo likimalizika anabaki hapa kwenye hali ya mwangaza. Na halafu vile vile nyuma yangu kuna jaa kubwa ambalo leo ndo tumekusudia liondoke, na likishaondoka na kabidhi kwa wananchi kuona kwamba hapatupi tena taka pahali hapa.
Jina langu naitwa Mbaruku Alfakihi, kwa jina jingine naitwa Dr. Mumini. Tupo hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kufanya usafi na kuweza kuweka mazingira katika hali ya usalama, na kama unavyoona tuna jaa lile pale ambalo kwamba limetuzunguka katika wanajamii. Kwa maana hiyo tumehamasika, tumehamasishana kufika hapa ili kuweza kuliondoa jaa lile, lakini na kuangalia kwa ujumla mazingira ya hapa kuweza kuiweka katika hali ya usalama. Na hii imekuja kutokana kwamba mtaa wetu huu kuna biashara nyingi za vyakula ambapo wananchi wanakuja hapa kama ni sehemu yao ya kujiajiri, lakini kuwauzia wanajamii. Sasa ili kuona kwamba Mazingira salama, tukasema tulifanye hili kwa pamoja wetu, kwa kushirikiana wanajamii wote wanaoishi hapa, lakini na vikundi mbalimbali kama unavyoona vinatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja hapa ili kushirikiana kuondoa hali hii ambayo kama unaiona hapa mbele yako ya kamera. Kwa hiyo niseme kwamba hili ni suala ambalo kwamba halitakiwi kufanya hapa tu, hili linatakiwa liigwe, iwe ni mfano wa sehemu mbalimbali kuona tunatunza mazingira vizuri.
Kwa majina naitwa Suleiman Juma Haji, ni katibu wa Solution Fitness Club, lakini ni mjumbe wa kamati ya usafi ya Zone D. Leo kwa pamoja tumejumuika na wanajamii wa maeneo haya ya Magogoni Mwanakwerekwe kwa Mwarabu kuhakikisha kwamba tunafanya usafi kwenye jaa letu hili ambalo lipo mbele yetu, kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yawe sawa kwa jamii nzima, lakini kwa watu wote ambao wanaishi katika maeneo haya. Kwanza nashukuru na nafurahi kuona kwamba vilabu vile vya mazoezi vimejumuika kwa pamoja na wanajamii, ni jambo la kufurahisha. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi, yani wanapoona jambo kama hili linafanyika maeneo haya, basi na wao wajitokeze kuja kushirikiana pamoja, alimradi kuona maeneo yetu yanakuwa na mazingira yaliyo salama. Siku zote usafi ndio kila kitu kwa mwanadamu, na ndio maana sisi wana mazoezi tumejitolea kwa ajili ya kufanya usafi licha ya mazoezi, lakini tukaona tutengeneze swala zima hili la usafi, kuona kwamba mazingira yetu yote yanayotuzunguka yapo safi na yapo salama.
Ni jambo la kutoa shukrani kwa kamati ambayo iliyoandaa swala hili na kuweza kulifanikisha, kuweza kuliondosha hili jambo. Haidhuru kwamba jamii haikuhamasika vizuri, viongozi wa mazoezi wamehamasika vizuri na tumeshirikiana nao na tumefanya hili jambo kama tulivyolikusudia kulifanya na liko hivyo. Na nasema tu kwamba hili ambalo lililosafishwa, eneo lililosafishwa kuondoshwa taka, eneo hili tutalitumia, na nimelianza kulipendekeza kwamba hili eneo pamoja na kwamba ni la shirika la umeme, lakini litumike kama kwa jamii kwa ajili ya msikiti. Mfano
Jogging TV, Jogging TV.